Julai 17, 2024. Kwanza ni kushukuru wewe ambaye umetega muda wako kwa ajili ya kuweza pia kuiangalia Icon TV. Lakini hii ni another exclusive interview kubwa na nyingine pia inaruka kupitia hapa hapa. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe, kitufe ni kwapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya tu utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kufikia. Lakini kama nilivyokujulisha, hii ni exclusive interview. Kama unavyofahamu sasa hivi pia uwanja wa siasa umefunguliwa na tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa Oktoba hii 2024, lakini pia 2025 uchaguzi mkuu. Na hivi karibuni kulikuwa na uchaguzi wa ndani ya chama, uchaguzi wa kuweza kuchagua viongozi wakuu wa chama cha ADC, akiwemo mwenyekiti, akiwemo makamu mwenyekiti na wengineo kwa ujumla wake. Kwa hiyo niko na Doyo Hassan Doyo, niseme kwamba aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha ADC ambaye pia alikuwa ni mgombea wa nafasi hiyo ya uwenyekiti, na kwa mujibu wa uchaguzi majibu yalipokuja kwamba ameshindwa, pia alipata kula takriban 70 kati ya kula hizo ambazo amepata pia mpinzani wake. Kwa hiyo niko naye hapa, lakini kikubwa zaidi ambacho nimeweza pia kumtafuta kwa sababu kuna vuguvugu ambalo linaloendelea. Doyo Hassan Doyo alikata rufaa kwa sababu alikuwa anadai kuna vitu ambavyo vimefanyika ndani ya chama chake ambavyo kwake yeye anaona kwamba kama ni uvunjifu pia wa katiba. Kwa hiyo kuna maridhiano ambayo yanaendelea, lakini nimemsikia pia aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha ADC, namzungumzia Hamad Rashid, akizungumza na vyombo vya habari na kutoa baadhi ya vitu ambavyo vinavyoendelea pia kwa ujumla. Kwa hiyo nikasema nimtafute pia Doyo Hassan Doyo aweze kutuambia, kwa sababu nimesikia Hamad Rashid akisema kinachoendelea ndani ya chama cha ADC sasa hivi ni uroho wa madaraka. Kwa hiyo nimempata Doyo kwa sababu yeye ndiyo mfunguzi mkubwa wa hii kesi ambayo inaendelea ndani ya chama chao na wako kwenye hayo maridhiano. Atatuambia amemsikia nani Hamad Rashid kile ambacho amekizungumza, na yeye kwa upana wake na kwa muono wake kwa ujumla wake anazungumziaje hiki ambacho amekizungumza pia Hamad Rashid. Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Naendelea.
Mimi si jambo mwanadamu.
I hope utakuwa umemsikia pia Hamad Rashid aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha ADC kile ambacho amekizungumza kuhusiana na vuguvugu ambalo linaloendelea pia kwenye chama chako, chama chenu kwa ujumla wenu. Nini hasa wewe umekisikia na umekichukua?
Cha kwanza nimesikitishwa na kauli ya Mzee Hamadi kwa sababu ni kauli ya kutweza utu wangu na ni kauli ya kudhalilisha. Sikutegemea kwamba angeitoa mzee kama Hamad Rashid kwa namna ambavyo namheshimu. Na kitu ambacho mimi sikuona ni sawa kukizungumza ni kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea ndani ya chama kwamba mimi nina uroho madaraka kwa sababu ya kukata rufaa. Rufaa kwanza nimjulishe tu mzee wangu kwamba ni haki ya kikatiba.
Lakini anasema kabla hujaenda mbali, alisema alikushauri ugombee nafasi tofauti na hiyo ya mwenyekiti, lakini wewe ukaing'ang'ania nafasi. Maana zingine huenda anadai kwamba ni sehemu ya
Chama sio chake. Ananishauri vipi nafasi ambayo sihitaji? Mimi nina uhuru wa kuamua kitu ambacho nakihitaji kwa mujibu wa katiba. Sasa anaingiliaje uhuru wangu? Kwa hiyo anapanga viongozi ndani ya chama. Hawezi kutupangia viongozi. Sisi wanachama ndio tunapanga viongozi ndani ya chama. Sasa anaposhauri maana yake hataki nigombee, anataka nigombee nafasi ambayo anataka yeye. Sasa hatuwezi kupangiana nafasi. Kwa hiyo hilo nadhani ni swala ambalo ipuuzwe, kwa sababu huwezi kumshauri mtu nafasi ambayo hataki na ana uhuru wa kuamua kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo
ulienda nyumbani kwake kwa ajili ya kwenda kumwambia?
Mimi sikwenda nyumbani kwake, yeye kaniita kama katibu mkuu tukazungumze namna ya kuendesha uchaguzi. Nikamwambia uchaguzi utakwenda vizuri na hautaharibika, na kweli hautaharibika kwa sababu kutokea fujo ya kuvunja uchaguzi. Ndicho alichoniitia. Sasa swala la kusema nikagombee mwenyekiti wakati nimekwenda nyumbani kwake Ijumaa asubuhi, wakati mkutano mkuu ni siku ya Jumamosi, maana yake fomu ningejaza saa ngapi? Utaratibu wa kutafuta wadhamini ningekuwa saa ngapi? Ni kwamba hajui tu kinachoendelea, hajui katiba ya chama inasemaje, kwa sababu unaponishauri siku ya Ijumaa kwamba nigombee makamu mwenyekiti kama anavyodai, maana yake tuvunje taratibu za watu ambao wamejaza. Wakati huo nafasi huku bara zilikuwa zina watu wawili, amejaza Hasani Mvungi, amejaza Sikola Kahana. Kwa hiyo maana yake nikijaza mimi nafasi ya makamu mwenyekiti, maana yake wanachama wetu wanyang'anye haki zao kwa sababu yangu. Ni nonsense kwa kweli. Anazungumza vitu ambavyo havielewi. Kwa hiyo hilo nadhani sio msingi wa hoja zangu. Hoja zangu ni kwamba kauli yake nimeisikia na ni kauli ya kudhalisha kwamba mimi Doyo kinachoendelea ndani ya chama kung'ang'ania kupata nafasi ni uroho madaraka. Kwanza ni haki yangu ya katiba. Katiba ya chama inasema baada ya uchaguzi, kama mtu hakuridhika na zoezi la uchaguzi, anaruhusiwa kukata rufaa.
Kwa hiyo mimi nimetekeleza takwa la kikatiba na takwa la kikanuni. Sasa kama mwanachama akitekeleza takwa la kikanuni na takwa la kisheria na la kikatiba chama chake ni roho madaraka, basi mkamuulize kwamba mwanachama afanyeje ikiwa kumetokea sintofahamu ndani ya chama ili asionekane ana roho madaraka. Hilo la kwanza. Kila pili, mimi sipendi nimzungumzie sana Mheshimiwa Hamadi kwa sababu ni mtu ambaye namheshimu sana. Ni mtu ambaye mimi ni kama mzazi, lakini kwa maneno ambayo anazungumza inabidi tuyaweke sawa. Mimi sina shida, sina njaa kama alivyosema kwamba mimi naishi kwa kutegemea vikao vya msajili wa vyama kwa ajili ya posho. Huku ni kunadhalilisha. Ameamua kunidhalilisha kwa sababu anajua alichokifanya ndani ya chama. Ndani ya chama amepanga safu ya familia yake. Mkurugenzi wa fedha ni mdogo wake, baba moja mama moja. Makamu mwenyekiti ni mwanawe, mtoto wa mke wake aliyemuoa. Mkurugenzi wa mambo ya nje ni mkwewe aliyemuoa mwanawe. Na makamu mwenyekiti wa bara rafiki yangu Mvungi alikuwa dereva wake katika uhai wa ubunge. Kwa hiyo Mheshimiwa Hamadi amejiuzuru nafasi ya uongozi ili aweke watu wake, yani ameingia kwenye amechukua uongozi kimtindo. Sasa hoja hizi hatuwezi kuzinyamazia. Tutakapozisema, ndio maana amekwenda kuzungumza mambo yanayonihusu kwamba mimi nagombea nafasi nikapate posho kwa msajili. Msajili kwa mwaka anaitisha vikao vinne tu vya baraza la vyama vya siasa. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili. Tunakutana mara 4 kwa mwaka. Na posho kwa msajili ni shilingi 250,000 kwa siku. Na hatujawahi kukaa kikao cha siku 4. Hivi kweli kwa akili ya mzee Hamadi mimi niishi kwa sababu ya posho ya msajili? Nadhani mzee amepotoka, na mzee awe mkweli, ni mtu ambaye tunamwona ni mtu wa dini na chama chetu kinatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu, katiba ile ya chama. Mzee asiwe mnafiki, awe mkweli. Mimi ananiombaga fedha nampa kutokana na biashara zangu, na yeye ananipaga fedha kutokana na biashara zangu. Na hata sasa hivi ndio, na hata sasa hivi mimi amenipa milioni 2 nafanya mradi huku na Mtumbo kwa ajili ya kujenga insulator ya kuchomea taka ya milioni 20. Sasa anakwendaje kusema mimi naishi kwa sababu ya vikao vya msajili? Huku ni kundhalilisha. Sasa namuomba mzee, maneno machafu sisi vijana tunayo mengi, asitake tumfikishe sehemu ambayo akahisi tumemdhalilisha. Na mshauri mzee anyamaze kwa sababu tuna mengi. Mimi na yeye tumeishi miaka 12 katika uongozi. Tumepita njia nyingi sana. Nikiamua kuzifungua nimseme juu yake, mzee hana pa kupita kwa sababu najua tulipopita mpaka tumefika hapa. Najua anachofanya mpaka tumefika hapa. Sasa kama anataka hizo azifungulie, basi mimi niko tayari, lakini kwa sababu namheshimu, leo mimi sintazungumza kama alivyozungumza, ila aambiwe tu Doyo ana kampuni ya Mzigwa Mining ambayo inaendesha biashara zake katika nchi hii na inadili na viwanda vyote vinavyotengeneza materials za viwanda Tanzania. Sina shida hiyo ya kugombea nafasi ili niishi kwa ajili ya vikao. Amenidhalilisha sana Hamadi. Na
Wewe Doyo una kazi yako nzuri na kuendesha maisha yako vizuri, tofauti na hivi ambavyo Hamadi ameweza pia kuzungumza kwamba unategemea posho kutoka kwa msajili. Kwa nini umelazimisha hasa kugombea nafasi? Kwa nini ni lazima kwamba wewe ugombee nafasi hiyo?
Sio lazima, ni haki yangu kikatiba. Yaani ukishapewa ile fursa ni juu yako kuitumia au kutoitumia. Mimi nimeitumia, kwa hiyo sio lazima. Nimetumia haki yangu ya kikatiba kugombea nafasi. Kwa hiyo sio lazima. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kamuulizeni mzee Hamadi, yeye nje ya siasa anaweza akaishi? Kwa sababu yeye maisha yake yako kwenye siasa, ndio maana mpiga piga kidogo. Ila mimi nina maisha nje ya siasa na anafahamu, na nina kampuni kubwa ambayo inafanya biashara. Kwa hiyo haya maneno ambayo ametaka Watanzania waamini, naomba muwafikishie Watanzania kwamba Doyo ni mkurugenzi wa kampuni hizi, Mzigwa Mining Investment Company Limited, Hamudi Trucking Investment Limited na Mtibwa Complex Investment. Zote hizi mimi ni director na zote hizi zinafanya kazi na makampuni makubwa. Sasa hivi tuna supply mchanga wa kujengea matenki ya maji katika wilaya ya Handeni, matenki yale ya kuhifadhi maji. Mchanga tunauza kampuni yetu ya Mtibwa Complex. Mimi director. Kwa hiyo si sawa mwenyekiti mstaafu kusema mimi nategemea nasomesha wanangu Ya vikao. Wanangu mimi wako vyuo vikuu hawa, mmoja yuko Dodoma chuo cha mipango, mwingine yuko IFM anachukua pale cyber security mwaka wa kwanza. Sasa ngoja sasa Hamadi anaposema mimi nategemea vikao vya msajili, unaweza ukasomesha kupitia posho za msajili watoto wako vyuo vikuu, lakini mwanangu wa kike yuko hapa Kibaha katika seminari moja ya Kiislamu. Bili yake pale kwa mwaka analipa shilingi milioni 4. Anasoma pale, yuko form 2 sasa hivi. Sasa sidhani kama Mheshimiwa Hamadi alilenga kunichafua au alilenga nini katika yale matamshi. Lakini cha msingi ajue kwamba mimi sina shida hiyo. Sababu hata chama hiki, magari yaliyokieneza chama hiki ni magari yangu nchi nzima. Yeye hajawahi kutoa gari hata siku hii. Mimi nimetoa Nissan Patrol, nimetoa Suzuki, nimetoa Safu kwa ajili ya ujenzi wa chama cha ADC. Na anafahamu. Lakini hapa nyuma kuna gari ambayo ni Safu ipo. Hiyo hapo imekufa kwa ajili ya shughuli za chama. Hiyo Safu tumechukua kwa makamu mwenyekiti aliyepita muda wake, hata kumrudishia tumeshindwa. Iko hapo nyuma. Nimeleta mimi. Sasa anapotaka kujenga taswira kwamba mimi naishi kwa sababu ya vikao vya chama, ni unafiki tu na kauli ambazo zinalenga kunichafua. Aache kunichafua kwa sababu na mimi nina mengi juu yake. Kuhusu hili la rufaa la kamati ya maridhiano, mimi sijaomba. Kamati ya rufaa imeomba, inasema katika mashauri ya kisheria yanapofika mezani kuna kitu kinaitwa imitation, yani mazungumzo kabla ya shauri. Wao wakaleta hiyo imitation ya kutushauri tuache kusikiliza rufaa twende kwenye maridhiano. Sio Doyo aliyeomba hiyo. Mimi fakti zangu ambazo ziko kwenye maandishi ya kukata rufaa, mimi naenda kuwashinda popote, hata kama rufaa itaamua vile wanavyotaka wao, mimi nina uwezo wa kwenda sehemu yote na kuzungumzia rufaa yangu. Kwa hiyo ilikuwa sina shida ya kukimbilia kwenye maridhiano, isipokuwa yalipokuja maridhiano, kwa sababu nakipenda chama, sitaki mivutano, nikakubaliana nacho. Lakini sasa katika hali hii, mwenyekiti mstaafu sio kiongozi wa chama, anazungumza maneno shiti kama haya ya kumdhalilisha mtu ambaye kafanya naye kazi miaka 12. Maana mzee ana tatizo kubwa, na ndio maana amefukuzwa zaidi ya vyama viwili. CCM kafukuzwa kashindana na Nyerere, Kafu kafukuzwa kashindana na Seif Sharifu na Lipumba, na hata hapa ADC alikuwa afukuzwa na Said Miraji. Sisi tukamlinda, hasa mimi nikasimama upande wake, tukamshinda hoja Said Miraji akasalimika, lakini alikuwa afukuzwe mara ngapi? Kwa hiyo ana shida. Huwezi ukafukuzwa vyama viwili usiwe na tatizo, we nani? Kwa hiyo asitake twende huko. Mzee tunamheshimu sana na tunapenda tumalize naye vizuri. Na kwa hili taarifa tu sintaliacha hadi nipate haki yangu katika maamuzi sahihi. Kwa hiyo
Na nafasi nimemsikia akizungumza, sikumbuki vizuri nafasi gani ambayo ameitaja. Kuna nafasi ambayo nyingine unayo ukiachana na katibu mkuu, na ukiachana nafasi hii pia ambayo ulikuwa unagombea, na wamesema kwamba ulikuwa unadai kwamba katiba ibadilishwe ili uendelee kuwa kwenye hiyo nafasi.
Ili ujue mzee ana mapungufu makubwa. Kamati ya maridhiano ilitoa option kila upande ulete mapendekezo kwamba hili tunalimalizaje. Katika mapendekezo yetu sisi tumeleta mapendekezo ya mabadiliko ya katiba ambayo ni sawa tu, si maoni na anajadiliwa. Yeye kwenda kuyatoa kwenye vyombo vya habari ndio ujue mzee Hamadi ana mapungufu. Yale yalikuwa mapendekezo ya upande wetu walalamikaji katika kikao cha maridhiano kwamba mapendekezo yetu sisi ni 1, 2, 3. Yana haki ya kusikilizwa na kutolewa maamuzi au yana haki ya kuachwa katika maamuzi. Ni mapendekezo. Sasa kwanza kitendo cha kwenda kutoa mapendekezo ambayo ni document ya ndani kwenye vyombo vya habari ndio utakapojua mzee Hamadi ana matatizo makubwa sana. Sababu lile jambo liko ndani, ni jambo la siri ya chama kati ya upande wa kwanza na upande wa pili. Nao nikikwambia walioandika, lakini kwa sababu mimi ni kiongozi ambaye najua principle, walioandika wao kuja kwenye kamati mimi siwezi kueleza kwenye vyombo vya habari kwa sababu ni yako ndani. Sasa mapungufu yake Hamadi anatoa kitu ambacho kiko ndani ya chama, hata kujadiliwa bado. Lakini hili la kwanza. Lakini la pili, kwa nini kaijua hii document wakati ni document ya kamati ya maridhiano? Maana hata kamati ya maridhiano yenyewe imevujisha document upande wa pili. Sasa tunakwendaje namna hii? Hizi ni zinaitwa double standard. Lakini kwa sababu sisi ni viongozi makini, viongozi ambao ni machua, tunatulia, tunasubiri wito. Na jana usiku nimepokea barua kwamba tarehe 18 kesho tutaitwa na kamati ya maridhiano kwenda kujadili hayo maridhiano. Na mimi niko tayari kwa sababu bado naamini katika maridhiano.
Naona Serikali za mitaa, uchaguzi mkuu ni kipindi chenyewe ndio hiki, lakini nyinyi bado mpo kwenye msuguano mkali ambao unaendelea. Unaona afya kwenye
Mgogoro wenyewe huu ni afya. Chama cha siasa ambacho hakina mgogoro, maana yake wanachama wake ni kama mbuzi. Unajua mbuzi asubuhi kama umemfundisha kumtoa saa 8 kwenda kunywa maji, ikifika saa 8 ndio analia. Anataka maji. Lakini mwanadamu ni dynamic. Mwanadamu ana mawazo chanya. Kwa hiyo chama chetu kufanya hii tukio ambao unaliona ni sehemu ya afya yenyewe. Kwa hiyo tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, sababu ni mwezi wa 11. Hili jambo tuna imani halimalizi hata mwezi, hata wiki mbili zijazo litakuwa limekwisha.
watu walitegemea kutokana na kile ambacho kimefanyika. Wewe ni mwanasiasa mkongwe na kile ambacho ulichofanyiwa na lile vuguvugu jinsi ambavyo lilivyokuwa linaendelea, watu walitegemea labda leo ungekuwa tayari umetangaza unahama chama kama alivyofanya Peter Msigwa.
Mimi ni mwanasiasa ambaye najitambua kwa sababu ADC ni zao langu. Mimi kadi namba 2. Sasa mtoto uliye Hamad Rashid Mohamed, na hata kafu tuliofukuzwa, mtuhumiwa namba 1 Hamadi, mtuhumiwa na Doyo.
Pamoja na
Ni basi ameamua kucharuka na maslahi yako.
rafiki yako wa karibu sana
Mpaka sasa hivi mimi sidhani kwamba hii misuguano inatuondoa kwenye urafiki.
na wasiliana
Hatuwasiliani kwa sababu anazojua yeye, lakini mimi niko sawa, na simu yangu iko wazi, isipokuwa kitu ambacho nataka nikwambie ni leo ambacho wewe mpata bahati kunitembelea. Mwaka 2021 mwezi wa 4 tulifanya kikao cha kamati tendaji Leka Motel. Miongoni mwa ajenda alizokuja nazo Hamadi ni kutaka tukivunje chama cha ADC ili tuhamie CUF. Mimi nikamgomea.
rejea kama
Tukivunje kabisa hiki chama kife, twende CUF. Mimi ndio mwandikaji wa minute. Tukamgomea, tukaambia chama hiki hakiwezi kuvunjwa. Kama unataka kwenda CUF nenda wewe, ukikwama kule unatukuta. Uadui ulianzia hapo kati ya mimi na Hamad Rashid Mohamed. Kwa hiyo chama hiki mpeni taarifa, hakiendi CUF, hakivunjwi.
na wewe huhami kwenda
Naenda wapi bwana mimi? Yaani kwanza sasa hivi mimi ni mjumbe wa bodi ya uongozi taifa. Kwenye vikao vile vikubwa mimi naingia, ni mjumbe. Lakini mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Sasa hata kama hizi nafasi ninazopambania nisipopata, mimi ni kiongozi mwenye maamuzi ndani ya chama. Si tunasubiriana kule kwenye vikao ndio tunashughulikiana huko, naenda wapi bwana? Mimi sina hesabu ya kutoka kwenye chama changu cha ADC. Hesabu hizo hazipo ya. Lakini mwambie kwamba tunahoji yeye katoka kwenye mamlaka. Kwa nini anatuundia safu? Mwanawe makamu mwenyekiti, mdogo wake mkurugenzi wa fedha, mkwewe mkurugenzi wa mambo ya nje. Kamuulizeni kwa nini umetoka kwenye chama unawaundia ADC wanao wawe viongozi wa chama?
kwani ametoka ama bado?
Kwenye uongozi si kama mimi tu. Kwa nini uunde safu mule ndani ya kuweka watoto wako? Alafu amesema kwenye interview kwamba amenishauri nigombee makamu mwenyekiti. Anatupangia uongozi, anatupangia nafasi ya kugombea sisi wanachama. Sisi tuna haki zetu kama wanachama. Unatupangiaje wewe nani? Yaani wewe mpaka unatupangia nafasi ya kugombea kwenye chama hiki wewe nani? Hilo nalo alijue. Yeah.
Wewe na ADC ni kufa na kupona vivyo.
Yani naenda wapi? Kwanza hawawezi kunifukuza wanachama, hawana jeuri hiyo. Tapambana. Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu, ni mjumbe wa bodi ya uongozi. Hizi nafasi hata zisipokuja, mimi ni kiongozi wa chama wa juu, naweza kufanya ziara ndani na nchi. Kwa sababu ukisoma wajibu wa mwanachama ni kukijenga chama kadri ya uwezo wake wote. Sasa hicho kifungu cha katiba kinanipa pia room kubwa ya kukijenga chama. Hii tunayofanya ni kuonyesha watu wawe sawa katika kuendesha chama. Yes.
Mimi ni kushukuru sana.
Dani, nakushukuru sana kwa kupata hii interview. Kwangu mimi nimeshukuru kwa sababu maneno aliyozungumza mzee wangu sikuyategemea. Sasa kupata hii platform ya kuzungumza na chombo chako hiki, na imani wa Tanzania wengi watajua ukweli. Mimi siishi kwa posho za msajili. Mimi naishi kwa sababu nimeseti maisha yangu vizuri. Wanangu wanasoma kama nilivyokueleza. Mmoja yuko hapo IFM wa kiume, mtu mmoja wa IT haraka wa hatari sana. Ana uwezo wa kuzima simu afu yeye anaongea, yuko hapa. Mwanangu wa kumzaa wa kwanza. Wa pili yuko Udom pale anachukua mia. Hakuna shida kabisa ya maisha mpaka mzee anidhalilishe aniambie naishi kwa sababu ya vikao vya msajili. Mzee amenitukana sana, lakini mimi namstiri na mengi yake na kuweza kuyasema hapa, lakini mimi namheshimu. Mwambieni ya.
Mimi nakushukuru sana Doyo, na nikutakie pia kila laheri na uzuri. Umeniambia maisha pia mazuri kama hivyo, na mimi nikipata watoto nitakuwa nasogeza pia kwako, kwa sababu uzuri naamini kwamba maisha yako mazuri. Kwa hiyo na mimi na watoto wangu pia wataishi vizuri kupitia wewe.
Asante.